Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata habari zote za mastaa wote kutoka kipande chote hiki hapa cha Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, lazima tu nikwambie kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa na wambea, lakini pia na watu ambao wanajielewa, lakini pia na watu mashuhuri, lakini pia na watu wenye nidhamu zao, matajiri, na kila mmoja amekuwa akimpenda TanashaDonna Oketch kwa design tofauti tofauti. So Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao ni wambea na ni shoga yake na Esma Platnumz. Na Juma Lokole bana ameonekana a few day before ameweza kumsifia sana TanashaDonna Oketch na kusema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao ni wazuri sana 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 sana, na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati. So bwana Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni kama vile wameshindwa sana kujizuia kutokana na TanashaDonna Oketch jinsi gani ambavyo alivyo. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao bwana wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akimnyoshia kidole sana TanashaDonna Oketch na kuona ni mmoja kati ya wadada ambao wanatakiwa kuigwa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. TanashaDonna Oketch bwana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na wakiheshimika sana kutokana tu kwamba vile ambavyo walivyo na ambavyo wana act. So Juma Lokole bwana ameweza kusema kwamba TanashaDonna Oketch ni kifaa sana na ni mtoto mzuri sana ambapo kila mtu anaona haina haja hata ya kumwelezea sana. So Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini ule uzuri wa TanashaDonna Oketch na wanaamini kabisa TanashaDonna Oketch yupo natural, yeah, she is very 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 beautiful girl ambaye kusema za ukweli mtu yote anaweza kujivunia kuwa naye na mtu yote anaweza kujivunia hata kuwa karibu na TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni kama vile ana kila kitu na ana uzuri na ana shape, lakini pia ana roho nzuri vile vile. So Juma Lokole akaona kabisa hilo aweze kuliweka wazi, kwa sababu asingeweza kujizuia kuongea ukweli wake kutoka katika moyo wake. Kwa hiyo akaamua kuongea kile kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi hawajaamini kama Juma Lokole angeweza kumsifia sana TanashaDonna Oketch, lakini ndio hivyo ameweza kumsifia kutokana kwamba TanashaDonna Oketch always ni mzuri, lakini hata kama wewe utakataa, lakini uzuri wa TanashaDonna Oketch utabaki kuwa pale pale, na TanashaDonna Oketch uzuri wake utabaki pale pale, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao bwana wamekuwa wakipata sifa mbalimbali kutokana na muonekano, lakini kutokana na uzuri ambao. So bwana, ukikuta mpaka Juma Lokole anakuambia kitu fulani, basi ujue kwamba kitu hiko hapo kina ukweli 100%, kwa sababu Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamhate sana TanashaDonna Oketch baada ya kuondoka katika mikono ya DiamondPlatnumz, kwa sababu Juma Lokole bana ni kama vile anaangaliaga kwamba kwa sasa hivi TanashaDonna Oketch yupo na mtu gani. So TanashaDonna Oketch akiwa na DiamondPlatnumz, so Juma Lokole lazima amsifie msichana ambaye yupo na DiamondPlatnumz. So wakati TanashaDonna Oketch anaondoka katika mikono ya DiamondPlatnumz, basi Juma Lokole alionekana kabisa pia naye kuondoka na kutomsifia tena TanashaDonna Oketch. Lakini kwa sasa hivi anaonekana kabisa Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu-appreciate sana TanashaDonna Oketch na wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na kwa sababu Juma Lokole mpaka ikafikia hatua kwamba kumwambia TanashaDonna Oketch ni piskali sana, ni mmoja kati ya warembo ambao ni wazuri sana. Kusema za ukweli ni kitu ambacho mashabiki karibia wote, mashabiki wengi sana wamekuwa wakimpenda sana Juma Lokole kutokana na kitendo cha kumsifia TanashaDonna Oketch. So kitu hiki hapa kimekuwa ni kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kuvutiwa na kitendo ambacho ameweza kukifanya Juma Lokole. So pia bwana TanashaDonna Oketch ameweza kufunguka na kusema kwamba vile vyote alivyokuwa anavisema kwamba kumcontrol DiamondPlatnumz, kusema za ukweli hajakosea kabisa, na alikuwa na kila sababu ya kuongea, Kwa sababu kumcontrol mtu kama Diamond Platnumz sio kitu kidogo hata kidogo, wala sio kitu cha kuchukulia poa, kwa sababu ni mtu na brand yake na ni mtu ambaye kusema za ukweli ana kila sifa na ana kila sababu ya kufanya kile kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda na kila mmoja amekuwa akikiwaza kwamba one day ningeweza kuwa na Diamond Platnumz, basi maisha yangu angekuwa vile, angekuwa hivi. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kinamfanya mpaka kila mtu ama baby mama yeyote kwa upande wa Diamond Platnumz kuwa ngumu sana kwake yeye kuweza kumcontrol Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli ana brandi kubwa, lakini pia ana vitu vingi sana ambavyo kusema za ukweli vimemzunguka katika maisha yake. So ndio maana watu wengi wamekuwa sana wakiona kabisa kwamba mtu kama Diamond Platnumz it is issue kumcontrol na it is a big deal sana, na ni kitu ambacho sio kidogo na wala sio cha nazi kumcontrol Diamond Platnumz. So bwana, kitendo cha TanashaDonna Oketch kumkubali mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah Dangote, kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kila mtu akikichukulia si masihala, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na upendo mkubwa sana, na akionekana kabisa wao kama wao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akivi-appreciate na kila mmoja amekuwa akivipenda, kwa sababu kitendo cha TanashaDonna Oketch kumkubali Tiffah, it means that hata Zari the Boss Lady pia atakuwa na moyo, atakuwa na kule kumpenda TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunajua kabisa situation walizopitia ni ngumu, na pia TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ameumwa na roho nzuri, na ndio maana tunaona kabisa vitu anavyofanya vyote ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu fulani ambaye anaonekana kabisa ana roho safi na ana roho ya imani sana ukilinganisha na watu wengine. So TanashaDonna Oketch ameendelea kupendwa na kila mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimwangalia TanashaDonna Oketch kwa jicho la tatu, na ataona kabisa TanashaDonna Oketch she is the one of the best female ambaye kusema za ukweli ana roho nzuri, lakini pia anaweza sana kuimba na anaweza kucontrol watu wengi sana ambao wamekuwa wakimzunguka, na hivyo watu wengi kumu appreciate sana TanashaDonna Oketch. So bwana, kwa sasa hivi ni kama vile Nandy amekuwa na maisha magumu sana katika zile interaction zake yeye na wanamuziki wengine, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawamwamini sana Nandy kutokana na vile vitu au na yale matukio ambayo yameweza kutokea ya Nandy na watu tofauti tofauti. So kusema za ukweli, vitu hivyo hapo vimekuwa ni vitu vikubwa sana, na watu wengi wakijaribu kujiuliza kwamba ni kwa sababu gani kitu kama hiki hapa kimekuwa kikihappen na kitu hiki hapa ni kwa nini kikikuwa kikihappen. So kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, kwa sababu Nandy kama Nandy anajulikana kabisa kweli ni msanii mkubwa, lakini tu ni kwa nini kwamba anakuwa na tabia fulani ambazo kusema za kweli zimekuwa zikimshushia CV, na watu wengi wamekuwa wakimuonya sana TanashaDonna Oketch kwamba ajiangalie sana kutokana na Nandy. Na TanashaDonna Oketch hatujui kama analichukulia vipi, kwa sababu yeye kama yeye pia ana akili zake timamu na anaongelewa anasikia kwenye social media. So tutaona kama atachukua action gani. It is true kwamba ataweza kuachana urafiki wake yeye na Nandy ama ataendelea. It is depend kusema za ukweli na vitu ambavyo wao kama wao wamekuwa wakivifanya, lakini pia unaweza kukuta wao kama wao wamekuwa wakipendana pia kati ya TanashaDonna Oketch na Nandy. So kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana maamuzi katika kila decision ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya.